This beautiful morning, siku ikiwa ni 27 katika mwezi wa 7 mwaka 2026. Asante sana. Ananiambia anasikiliza yuko ndani, nashukuru Mungu amemwamsha salama, anasikiliza kipindi akiwa pale Humsalaba. Mwite Milka moja akiwa pale Humsalaba. This beautiful morning takuwa na mazungumzo hapa msikilizaji na mtazamaji wangu hapa studioni. Takuwa nazungumza mawili matatu because studioni nina mgeni na si mgeni vile, ni mwenyeji, amekuwa mwenyeji sana. Nimwambia nikimuhitaji basi nitakuwa namuita, anakuja, we shed some light on different matters hapa na pale. Kwa hivyo si mwingine bali ndugu yetu Clayton Omwanga ambaye ashawahi kuwa hapa tukizungumzia tutafanyaje, tutaleaje kizazi ambacho kiko competent, na akamwaya point sana hadi watu wakafurahi sana. Na kwa hivyo leo hii tutakuwa tunajaribu kuangalia pia kitu kinaitwa responsible citizenship, ama ukipenda yule raia anayewajibika ni raia wa aina gani. Na sana sana pia sasa hivi umeona kuna vijana ambao wameamua sasa hivi they are youth for change, na hiyo njia ambayo wanaichukua kihakika can they be diluted in future, ama itakuwa ni msimamo ambao ni responsibility kama imechukuliwa ndio hivyo kusonga na kusonga na kusonga. Najua tunazungumza haya wakati pia kumekuwa na misururu ya mikutano ya kisiasa Bungoma, kumekuwa na mambo yamechacha mwecheche mwecheche, kuwakumbusha tu kuwakumbusha tu kuwakumbusha tu. Kwa hivyo tutakuwa nazungumza mengi sana asubuhi hii ya leo, maana tayari 15 minutes ndani ya saa 2. Kwa hivyo nimlete kwako mgeni wangu asubuhi ya leo. Atajitambulisha tena alafu tutakuwa nasonga nalo. Good morning my brother.
Good morning.
You good?
I'm good.
Nimefurahi kuona.
Nashukuru pia kwa kunipa nafasi hii.
Au umeongezeka. Unakula nini? Siri ni gani?
Siri ni kuacha maisha iende vile inataka. Usilazimishe.
Usilazimishe.
Ndio.
Yaani maisha ya kupeleke.
Ya kupeleka yenyewe vile unataka.
Ehe.
Wewe kupamba tu kidogo.
Unasema unagusa tu kama kachumbari.
Kidogo tu na tune.
Maana niligundua sehemu ambazo wanauza chakula ambacho kinahitaji kachumbari huwa wakupi vile wewe unataka, ni kulingana vile
Kulingana vile wao wametengeneza.
vile wametengeneza because ni portion.
Exactly. Ndio.
Kwa hivyo kwa manufaa ya mtazamaji na msikilizaji wangu, labda you can introduce yourself, tuambie hata kama tunakujua, tuambie, maana sisi saa zingine tunasahau, na pia kwa redio lazima tuseme sana ndio mtu ashike, na inakuwa ndio hivyo.
Ndio.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Kwa majina ni Clayton OMWANGA vile imesemwa. Mimi ni mzaliwa wa huko Bunyore. Mimi ni msanii, mimi ni baba ya watoto, mimi ni babu ya watoto.
Babu.
Mimi ni babu.
Hey.
Alafu pia
Babu hapo kwa babu.
leo. So na pia kwa wengine mi husema pia ile area ya usomi pia nimo ndani. Yeah, exactly.
Scholars.
Ndio.
Yaani wakiambia wale tume nini huko kujeni upande. Sema ile tent ni ya watu wamefika university. Lakini nafurahi sana huwa wasemi hivyo kwa society.
Ndio.
Ingekuwa wengi wanaachwa nje. Sema ati kama ulifika university kaa huko.
Wengi wangewachwa nje. Kaa huko.
Sio hivyo. Kwa hivyo hali imekuwaje tangu tulipoachana last time?
Ndio. Hali si mbaya, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu bado tuko, ametulinda na ametubariki.
Ndio. Kweli.
Ndio, nashukuru.
Enyewe Mungu ni mzuri kweli. Labda unaweza ambiwa tunafanya nini kwa miaka hiyo 26 ambayo naona umekuwa ukifanya mambo mazuri sana, labda unaguzia guzia wapi, kuwakumbusha tu.
Ndio. Kwa muda mwingi sana nimefanya kazi ya usalama. Usalama anamaanisha kwa Kiingereza kuna safety, kuna security.
Safety.
Safety na security kuna tofauti, eh? Yeah, safety, security, mambo ya occupational health and well-being. So hiyo ni mambo ambayo nimebobea ndani kabisa. Ndio.
Wow. Kwa hivyo leo hii najua kwamba tutakuwa nazungumzia mambo mazuri sana ambayo yatakuwa nalenga pande zote. Na tukiongelea pia vijana hatumaanishi tu Gen Z. Maana najua unafahamu vijana wanafika wapi, si ndio?
Ndio. Umeleta swali mzuri sana kwa sababu tukiongelea kuhusu vijana ni kina nani, katiba yetu inatuambia kijana ni mtu ambaye ako na miaka 18 hadi miaka 34. Hiyo ni katiba yetu.
Hiyo range.
Yes. Ukuja African Union Inatambua kuanzia mwaka 15 hadi 35. Ndio, hadi 35.
So kuna katiba ya Kenya na Jumuiya ya Afrika ama AU.
Ndio.
Ehe.
And then kuna United Nations,
UN.
UN. UN inatambua kuanzia miaka 15 hadi miaka 24. Huyo ndio youth. So wakati tunaongelea lazima tuwe na context.
Ndio.
So kwa vile tunaongea kuhusu Kenya, tutachukua miaka 18 hadi miaka 34.
Kenya. Hadi 34.
Hiyo ndio youth, kwa sababu hiyo ndio tunalenga, kwa sababu tuna contextualize, tuko Kenya. Ndio.
Wow, vizuri sana. Na kwa hivyo leo hii nataka tujaribu kuangalia. Sisi wote ni raia wa Kenya na tunafanya vitu tofauti.
Ndio.
Nitajulikanaje kwamba mimi ni raia nayewajibika? Who is a responsible citizen? Labda tuanzie hapo.
As a responsible citizen kuna dimensions kadhaa tunaweza tumia.
Naam.
Unakuja kama kibiblia, Yesu alisema yule ambaye atakuwa ataserve, when you serve, that is when you become a leader. I was trying to get the verse from the Bible where for you to be a leader, you have to serve. And if you do not serve, I mean, if you are not the least amongst us, which means you are not serving us, then you cannot really be that leader that is a good leader. Biblia. Ukikuja philosophically pia, Aristotle alilenga pia katika ile hali ya kusema kwamba lazima huwe una serve for you to be a leader. You must serve the community. That aspect of responsibility lazima ikue wewe kama kijana, wewe kama mtu ambaye anataka kuwa kiongozi. So kuna hizo aspect. For you to be a leader, you must serve. Kwa hivyo service lazima ikue. Pia Biblia pia inatuambia kuwa imani bila matendo imekufa. Faith without action is dead.
Faith without action.
Which means therefore that lazima tuwe tunawajibika kuserve tuwe tunawajibika kwa matendo.
Kimatendo.
Even in our culture, watoto walikuwa wakikua wanafunzwa. Unakumbuka the concept of apprenticeship. Apprenticeship ilikuwa familia yenu ni watu ya mvua. Tuko na Wanyore hapa Siekwe, family ya the rainmakers. Ilikuwa inamaanisha baba anafunza mtoto yake. So as you are being taught, inamaanisha unafunzwa kitu ambacho utakuwa ukifanya. Kama ulikuwa familia ya warriors,
Mafunzo ya vita.
ulikuwa unafunzwa vita. Sio vita ya kupigana na ovyo ovyo, lakini ilikuwa hiyo ndio ilikuwa service yako kwa community yako. Kwamba vita vikitokea, wewe ndio shujaa wa vita. Una defend community yako. Watu ambao walikuwa ni wakulima, wafugaji, pia walifunza watoto kulingana na namna hizo ambazo za maisha yao ilikuwa.
Ndio.
Kwa hivyo service ni kitu ambacho kiko, kilikuwepo na kitazidi kuwepo.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Wow. Umesema pale kwa swala la kufunza kulingana na, imenikumbusha kwa Biblia watoto wa Yese, wale vijana 7 walikuwa wanatumika katika jeshi la Sauli.
Yes. Ndio.
Katokea mwingine yule alikuwa ametengwa aende kulisha kondoo. Sasa
Ndio.
kwa hivyo unasema kwamba kuanzia hapo yule ambaye ni raia lazima awe tayari kutumika. Kunaweza kuwa na Mkenya ama Mkenya anasikiliza sasa hivi anasema mimi si wanii chochote, siko katika any sina maazimio ya kuwania kwa njia yoyote ili kwamba nikaweze kutumika. Labda natumika vipi kama raia? Because kuna mwingine labda inamjia ile ya kuchaguliwa kama kiongozi ya serve people.
Ndio.
Ehe, labda kwa ile tu layman's language ile ya kawaida, yeye anatumikaje raia wa kawaida tu?
Kuna rais wa Marekani alisema, "Do not ask what the country can do for you. What can you do for your nation?" So sisi kama wananchi na pia vijana, because leo tunaongea kuhusu vijana, lakini this one applies to everybody.
Yeah.
Wewe lazima uwajibike kama mwananchi, utafanyia nini taifa lako? Si kungoja ufanyiwe, kwa sababu ukingoja ufanyiwe, hapo ndipo unakutaga watu wanasema you are helpless. And inakuwa ni helpless by your own, kwa kupenda kwako, kwa sababu usipoamuka ufanye jambo ambalo unafaa ujifanyie kwanza wewe mwenyewe, ndio wakati unajifanyia Inamaanisha pia kwa service umeserve mtu mwingine, kwa sababu ile angechukua muda kukufanyia tayari ushajifanyia.
Ndio.
So inampa ule mwenye uwezo wa kusaidia, nao burden kwa ule mzigo unampungukia, ili aweze kusaidia yule ambaye hajiwezi kabisa. Wewe unajiweza, jifanyie kile unaweza.
Ndio.
Ndio ule mwingine mwenye uwezo zaidi asaidie ule ambaye hana uwezo kabisa, labda ni kiwete, ama ana ulemavu fulani, ama ni mgonjwa, ama ni mzee zaidi, ama ni mtoto sana.
Naam.
So hao ndio watu ambao tunataka tusaidie.
Oh.
Mtu ambaye ana mikono yake, akili timamu, ana uwezo, ako na afya njema, serve yourself then serve the country. Hivyo tunasema.
Wow.
Ndio nchi haiwezi kuwa hata economically kama hatujitegemei. Lazima tuwe tuna serve. Na ikikuja hivi on the political scene, wakati wewe una chako, mtu hawezi kukuja kukufanyia ile kitu inaitwa manipulation. Kwa sababu tunataka kuondoa kile kitu tunaita mbeho mbeho.
Aha. Ehe.
Ati unapewa ndio ufanye upigie.
Mfanye kitu fulani.
Na unajua wakati unangoja kupewa ndio upigie mtu kura, ule ambaye anakupatia ametoa wapi? Ndio swali linalofaa tujiulize. Na je, sababu gani anakupatia? Kwa sababu anajua nikipata hii nafasi nitarudisha.
Nitarudisha.
So wakati anakupatia wewe kama mwananchi unangoja kupewa na msiasa, jua ya kwamba ile anakupatia ameniibia mimi na amekuibia wewe, ndio akuje akupe. Kwa hivyo huyo ni mtu ambaye kwa ukweli sio kiongozi. That one is not a leader. Kiongozi ni yule ambayo tunasema tunataka kiongozi kwa sababu tumejua maadili yake kutoka A hadi Z.
Za.
Ndio maadili yake yako safi hamo ndani. Lakini yule ambaye anakuja na pesa, hatujui ametoa wapi na hakuelezi ametoa wapi na hakuambia nikifika nitafanya nini, na promises zingine ni za urongo.
Aha.
Ukweli unaona kweli hawezi, hana namna, kwa sababu ukimuuliza hiyo unasema unafanya, can you tell us how you will deliver?
Kweli.
Hananga jibu ya hivyo. So afadhali kiongozi yule anakuja anakuambia mimi nitafanya kitu fulani ambacho kwa kweli hata wewe unaona kinawezekana, sio promises ambayo ni empty. So kama unaweza jifanyia mwenyewe vitu vyako, those empty promises haziwezi kukushawishi upe mtu kura yako.
Kweli. Kwa hivyo service ndio hiyo, inaanza na wewe.
Ni wewe kwanza, unaanza na wewe, your service.
Ndio but nimeanza kuona ni kama mambo yanabadilika because recently nimeona watu wameanza kupea viongozi ka kitu.
You build yourself. Yes, ambacho ni kitu kizuri
Ehe, yani wananchi wameamua sasa hivi sisi ndio tunapeana.
kwa sababu wacha nikupe the latest debate. Sorry about kuileta hapa. Kuna kijana ambaye amejitokeza, sitamtaja, lakini wakati tunaongea watu watajua tunaongea, watamjua, ambao amesema anataka kusimama kuwa urais.
Watu wanamjua.
Naomba mfano. Watu wametoka wakasema hana pesa. It is unfortunate kwamba watu especially wale wazee wanatuambia kwamba kigezo cha uongozi ni kuwa na fedha.
Ni pesa.
Inamaanisha mtu yeyote ambaye ako na pesa, hata kama ni mwizi, ni muuaji, ni mtu hana maadili kabisa, tabia mbaya, tumpe uongozi kwa sababu ako na pesa.
Anafaa. Ana pesa.
Hicho sio kigezo kizuri. Lakini wananchi wamesema, sasa vijana wakasema hapana, sisi tunataka huyu. Kama mnasema hana pesa, tutachanga tumpe. So we'd rather, afadhali tuwe na kiongozi ule ambao sisi tumebeba tukaweka pale, kwa sababu sasa yeye atakuwa anawajibika kwetu sisi ambayo tulimweka pale, kwa sababu naye yule ambaye amekuja na pesa akajiweka pale, you know his loyalty yake iko kwake kwa sababu alitumia pesa yake, na iko kwa watu wachache ambao wamemfadhili, kwa sababu atakuwa sasa anajibu wale, is answerable to them who put him there.
Ndio.
Hata kuwa answerable kwa sisi ambao tulimchagua sisi wengi tukamweka pale, kwa sababu huyu ni mmoja wetu. Na ni mzuri watu wakijua, wakati tunachagua kiongozi, tunachagua kiongozi ambaye ni mmoja wetu, sio yule amekuja akakuja kujiimpose kwetu kwa sababu ana pesa. Pesa sio kigezo cha uongozi.
Naam, vizuri kabisa. Lakini nimeanza kufurahia, nimeanza kuona dynamic change kidogo inashuhudiwa hapa nchini Kenya na we are praying for that. Labda turudi hapa. Najua kwamba kuna mambo ya kujitolea.
Hiyo.
Inaitwa voluntarism.
Yes.
Na kuna watu ambao hujitolea kwa mambo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanaleta ile positive change kwa taifa, na tunaguzia vijana.
Yes. Ndio. Ndio.
So labda tukianzia hapo, sisi tunaweza kufanyaje kama vijana ili kama tunavyojitolea, kama ni kujitolea basi iweze kuwa hivyo, tuhakikishe at least we are doing something, we are setting something ambayo ni standard nzuri ikilinganishwa na vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia.
Kuna vitu vingi ambavyo vijana waweza fanya ambavyo hata haviwagharimu fedha yoyote. Kitu itakugharimu tu ni muda ambao utaingiza ndani na presence yako, nguvu zako, skills zako, ujuzi wako. Hivyo ni vitu ambavyo pia jamii imekupatia. Na ni vizuri ukivitumia katika ile jamii kuiboresha jamii zaidi.
Naam.
Tuseme kwa mfano volunteering in schools. Shule ziko, wanafunzi wako pale. Ikiwa mwanafunzi ako na talanta fulani, shule ziko pale within your locality. Unaweza toka uende pale shuleni useme, kwa mfano, wewe ni mwanakandanda mzuri sana na kuna wanafunzi pale ambao pia wangependa kujua kandanda. Najua walimu wameenda TSC wakasoma, lakini utakuta shule mzima labda haina mwalimu hata anajua kandanda, lakini wewe unajua kandanda.
Yaani amewekwa tu hapa kwa sababu ya fanatic, kufurahia soka.
Yes, mwalimu yuko pale amesoma, ndio amehitimu kuwa mwalimu. Skills, sio kila mtu ana skills, na sio kwa kupenda kwake mwalimu kukosa ile skill ya football. Unanielewa? So wewe kama mwanakandanda unajua kandanda vizuri, unaweza kuja pale shuleni ukaambia mwalimu, mimi ninatoka jamii hii, mimi nimebobea katika kandanda na muda wangu naweza peana 1 hour kila wiki kuja kusaidia kuboresha, kufunza wanafunzi kandanda wakati ule ambayo wako na muda wa kandanda. Tuko na time ya PE, tuko na siku za sports.
Naam.
Wewe unaweza jipeleka useme ninaweza kuwa ninahudumia shule, nimejitolea hivi.
Umejitolea.
Hata katika religious institutions tunakuwa na zile activities. Jitolee, kwa sababu utakuta sema let's sema kanisa, kwa sababu niko na conversant na kanisa. Kanisa kuna pastor. Yeye huhubiria wale watu na kufunza watu wakubwa. Lakini unakutanga muda mwingi unakuta kuna wale watoto wadogo wako tu pale kufuata ile sermon ya watu wazima. Kwa watoto ni mzigo sana. But kama utasema mimi hawa watoto wadogo nitawachukua wakati service inaendelea, mimi nitakaa nao pale nikiwafunza Biblia, nikiwa engage kwa activities ambazo zinafaa watoto, zinaendana nao kulingana na development yao, inawezekana.
Zinaenda nao. Naam.
Pia kuna tunajua hospitali zetu, mtu akiwa mgonjwa akona ana damu, huwa anahitaji damu, huwa unaambiwa enda utafute damu to replace ile iko.
Anahitaji damu.
But youth wanaweza form ile days za kusema hii siku kwa mwaka tunaenda kufanya blood donation. Then you walk, unatembea unafika hospitali ziko. Pari iko hapa, Maseno iko pale, Yala iko hapa nyuma, rango inaitwa namna gani? Muhaya Bat Health Center iko pale. When you walk in, unasema nimekuja kama kijana ama tumekuja kama kundi ya vijana, tumekuja kutoa damu. Na unapeana damu yako. Itasaidia yule mtu ambaye ni next. So vitu viko vingi vyenye youth anaweza fanya kwa kuboresha nini. Na pia unaona ile civic education ni juhudi ya youth mwenyewe.
Naam.
Kwanza yeye mwenyewe ajiengage kwa civic education, asome civics, ajue wakati tunachagua mbunge, kazi ya mbunge ni gani.
Naam.
Sasa wewe kama youth ujue. Ukishajua pia enda elimisha jamii wajue kwamba kazi ya member of parliament ni 1 2 3 4. Kazi ya MCA ni 4 5 6 7. Kazi ya women rep ni 8 9 10 11. Kazi ya governor ni 12 13 14 15. Unajua? Ndio wakati civic education ni important sana. And nalenga hii kwa sababu tunasema kwamba voting is a skill. Voting ni skill. If you don't have a skill, you make terrible mistakes and you end up with bad leaders.
Yeah.
Ama unakosa kuexercise skill yako Alafu una end up umechaguliwa kiongozi na mtu mwingine ambaye hana skill. So ni mzuri sisi tuwe na skill na tufunze. Kwa mfano, member of parliament kazi yake ni gani? To represent, kuniwakilisha. To legislate, kutunga sheria na kufanya oversight. Hizo ndo kazi tatu za mbunge.
Za mbunge. Za muhimu sana.
Hii mambo ya kukuja kukuambia kwamba amekuchimbia choo, hiyo ni amejipanga kazi mahali penye hatukumpanga kazi. Unajua askari huwa anapangwa kazi, eh? OCS anakuambia wewe utachunga duka fulani, wewe utaenda beat, utaenda patrol mahali fulani, wewe utaenda mahali fulani kuna sherehe, uta keep peace hapo. Alafu unakuta ule askari huwa anajipanga kwa mama chang'aa. Hiyo ni amejipanga huko kwa sababu ameenda kukokota pesa kwa mama chang'aa. Mwingine amejipeleka kwa barabara. Hiyo ni mtu amejipanga kazi ambayo OCS hakumpea. Sisi kama wananchi, sisi ndio OCS. Na tumepanga MP kazi parliament. Tumemwambia enda tunga sheria, enda wakilisha mimi na wewe ufanye oversight.
Nafanya oversight.
Wakati anatoka huko anaanza kuchimba choo. MP amejipanga kwa barabara ambaye hatukumpanga. Na yeye anataka tuanze, anataka kutumia hiyo kuchimba choo kama kigezo cha kazi ambayo tulimtuma. Hiyo sio kazi yake.
Civic education.
So sisi kama wananchi tunafaa tuwe tuko na civic education, tunajua. MP wakati anakuja na kuambia nilivuruta stima nikaleta hapa, hiyo kazi sio kazi ya MP. Kwa sababu turudi, ndio amefanya sawa, ulichimba choo ukaleta ukanunua basi kwa shule ukafanya ABCD. Pia sasa hizo ndizo ulijipanga, umezifanya vizuri. Sasa pia inafaa tuchukue MP tumwambie ile ulijipanga umefanya, tumeona. Sasa acha tuongee kuhusu ile kazi tulikupanga ufanye. Wakati wa kutunga sheria, je, umetunga sheria ambazo zinanifaidi mimi kama mwananchi? Sheria zimepita pale bungeni ambazo sio sawa. Kwanza tulianza na finance bill. Na kila mtu anaumia kuhusu finance bill. Je, mbunge wako muulize, hii finance bill uliipigia ama ulipinga? Yeye alipigia. Na wewe ulikuwa unamwambia usipigie hiyo finance bill. Inamaanisha yeye hakukuwakilisha. Kuna sheria ambazo za agriculture zimepitishwa mingi parliament ambazo ni mbaya kwa wananchi na kwa wakulima. Uliza mbunge wako, hii sheria ulipigia ama hukupigia? Kama ulipigia, sasa wewe ulienda huku niwakilisha. Tukuje katika oversight. Oversight ni pesa ambazo zinakuja za kufanya kazi fulani within our area. Zile pesa zimepeana, wewe MP, wakati pesa inaibwa, inaibwa ukiwa wapi? Kwa sababu unatuambia tu, oh, pesa imeibwa hapa ikaibwa pale, ulikuwa wapi? Because kazi yake ni oversight. When a road is being constructed, MP anafaa kuwa pale aseme kweli, hii barabara ilikula milioni 10 na yeye yenyewe hii kazi ni ya milioni 10. Kwa sababu tuwezi spend pesa kazi ya shilingi milioni 3 na imespend 10 million na MP yuko pale. That oversight is a failure. Then kukuja, nimeongea kuhusu representation. Tunakwambia tuende utufanyie kitu fulani, pitisha ujumbe wetu. This is what we want. Akifikisha ni sawa, asipofikisha then hajaniwakilisha. So kama uko na civic education, you are able, utaweza kuona kwamba mtu ambaye nilichagua, kazi nilimtuma amefanya, na naweza kumark kazi nilimtuma ni we tick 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 tick, so that hata kama alitengeneza barabara zote lakini alifail kwa ile primary responsibility yake, huyo sio mtu tunafaa kupigia next time.
Naam.
Na wananchi wanafaa kujua hiyo, sio mbunge kuambia nilipeana basari. Kwa hii kazi tatu basari inaingia wapi? Sio kazi yake. But those are things ambazo ile civic education tunafaa tunaambia wananchi kwamba you need to be aware, ujue kwamba this is what your MP is supposed to do.
Inakusaidia.
Na wakati unafanya ile marking scheme, una mark so that marks mingi inaenda kwa ile kazi mlimtuma. Hii kazi ingine probably ni 10%. So hata akifanya yote amepata 10%. Tayari amefail. Na hivyo ndio wananchi wanafaa kuwa wanajua civic education.
Una marking scheme yako hapo tayari.
Ndio.
Unaangalia hiki kigezo kimefanyiwa kazi. Hii mambo ya road levy, Mmetutetea na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Yes.
Kwa hivyo unakuja kuelewa kwamba this is now inachangia katika ukuaji wa taifa, because hata kama civic education, it will affect you individually, but you'll have that sense ya I know gavana anashughulikia hii, huyu anashughulikia hii, MCA anashughulikia hii, na kwamba hiyo ndio kitu ambacho kinasaidia pia kwa njia nyingine au moja mbili tatu pale.
Ndio. Na ni safi, ni mzuri sana kwa sababu pia inakupea uwezo wa kupiga msasa wale candidates ambao wanakuja kuevaluate. Inakupa uwezo wa kuevaluate each and every candidate mwenye anasimama kusema mimi nitafanya A, B, C, D, E, F, G.
Ndio.
Kwa sababu ukikaa chini yake wakati unaongea, you are able, una uwezo wa kusema hiki kiko within his ability. Hiki kiko katika uwezo wake. Hivi vitu anasema. Kwa sababu kama anasema kitu ambacho hakiwezekani na ile scope yenye tumempatia as a member of parliament, as a senator, as a women rep, as an MCA, as a governor, akiongea vitu ambavyo viko nje ya scope yake, tunajua kwamba hata huyo pia candidate haelewi kazi yake. Kwa hivyo hatutapigia kura candidate ambaye hatuelewi kazi yake. Unajua uongozi, Moi alisema uongozi sio urafiki. Former president. Kusema siwezi kuchagua kufanya hii kazi kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Wewe rafiki yangu.
Uongozi ni tofauti. Kwa sababu hata sisi wakati tunatafuta mke wa kuoa ama mwanamke wakati tunatafuta mume wa kumuoa, ako na rafiki wengi. Na hao marafiki wengi, kuna watu ambao, when you looking, wakati unatafuta suitor, tuseme suitor. Kuna watu wengi ambao ni marafiki zako, mnakaa nao, mnasoma nao, mnaenda nao kanisa, unafanya kazi nao, mnakutana supermarket, unawaona watu wengi. Lakini kwa hao watu wote huwa unaanza kuweka kumark hao watu.
Tik, unaweka tik, unatoa.
Unaweka tick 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 mpaka una narrow down kwa mtu ambaye unasema this specific person, yeye maadili yake na mimi naona yanaendelea.
To specific. Yanaingiana.
So kama wewe ni mke, ni msichana, wakati anakuapproach you are readily accepting his friendship.
Yaani
Kama wewe ni kijana unatafuta, huyo ndio unaendea.
ushaona.
Wewe ushaona unaendea huyo.
Naam.
Unaniona? Kwa sababu kwa wale watu wengi, even in the candidates, tunaangalia ni candidate yupi ambaye kwanza anaelewa kitu anasema, vitu anasema viko within his scope or her scope, na ana promise vitu ambavyo vina make sense. Then lastly, character yake. Nimesema pesa sio kigezo. Character yake. Juu track record yake ni nini? Track record hatumaanishi ati lazima alikuja akaanza kufanya vitu kwa community. La, because watu wengi hawana hiyo opportunity. So msiulize mtu swali la kwamba umetufanyia nini. Hilo sio swali la kuuliza candidate ambaye anataka kuanza kazi, kwa sababu hamjampa ile opportunity. Kile tunaangalia ni track record yake iko vipi. Kama ni mwalimu na anasema anataka kuwa MP kwa mfano, tuende pale shuleni anafunza, because that is what we are supposed to look at. Pale anafunza shuleni, how kazi yake iko vipi? Katika community, tabia yake iko vipi katika community pale anaishi. Tunasema huyu mtu yenyewe character yake ni mzuri, tumpatie hiyo opportunity ya kuongoza. Tusianze kumuuliza mtu ambaye hatujapewa opportunity ya kufanya vitu na hajakuwa na ile capacity ya kufanya vitu previously, umetufanyia nini? Wewe ukuuliza mwalimu wa shule ambaye anataka kusoma women rep, umetufanyia nini? Hilo swali sio swali la kumuuliza yeye. Swali la kumuuliza ni pale umekuwa umefanya nini? Tuonyeshe track record yetu yako. Atakuonyesha vizuri sana. Si kwa sababu tunatembea na CV. CV ndio tunatembeaga nayo tukitafuta kazi. Kwambie mimi nimesoma kiwango hii, nikasoma hapa na pale, nikafanya kazi shule hii na hii na hii, na wakati wa kutenda kazi wangu ndio huu. Wakati nilikuwa hii shule, this was my performance. Wakati nilikuwa hapa, performance yangu ilikuwa hii. Therefore, kulingana na experience yangu na performance yangu kwa kazi ile nilipewa, ninaweza kazi ya MP. Kwanza kuuliza mtu umetufanyia nini, ile ni swali la upumbavu na ni swali la upuzi kabisa.
Wanasema kuna nini huyu, atatufanyia nini huyu, atafanyaje? Unajua haya ni mambo mazuri sana ambayo tukiyaweka maanani, basi itakuwa ni responsibility yetu kama wananchi. That responsibility yako inakuuma na you want to make a follow up to know, hey, inakuaje? I have understood, yes, inafaa ikuwe hivi na hivi na hivi, but I come again to understand kwamba ndio haya mafunzo ndio huu uelewa ufikie watu.
What are some kind of engagements ambazo zinaweza kutumika ili kwamba kila mmoja aweze kuelewa kwamba yeye ndio anayetumana, kwamba yeye ndio anayepeana hiyo nafasi ambayo huyu anakujia, na isiwe kwamba kila wakati napomwona OMWANGA naona OMWANGA ana ngapi, OMWANGA ana pesa ngapi. Ndio maana siku moja nilikuwa nazungumza hapa nikajiuliza, kuna siku tutaifukuza wanasiasa wakiwa na pesa, mwambie just go away.
Yes, kuna njia mbili ya kudeal na wanasiasa wa pesa. Ya kwanza ni kuja na pesa yake tumwambie hatuitaki.
Can it happen?
Ya pili ni kwamba ni kujua kwamba amekuja na pesa, hii pesa ni ile yetu alituibia, ameturudishia.
Kama ni amekuwa, kama ni yule amekuwa.
Exactly.
Ehe.
Hii ni ile pesa yetu alituibia, ametuletea. Sisi tutachukua pesa, tumwambie asante sana. Hii pesa ni ile yenye ulikuwa umetunyang'anya na umeturudisha, tumeshukuru.
That is one.
That is one. Ya pili ni akuja na pesa, tumuone na tumfukuze. Kama uko na hiyo uwezo wa kufukuza mtu na pesa, mwambie enda na pesa yako, hatutaki. Kuna watu wanaweza enda kwa sababu there are many times as a civil servant nilikuwa na kujiwa na pesa.
Ehe.
Naambia mtu pesa yako tafadhali kaa nayo, kwa sababu hii kazi jinsi tunaifanya na maadili yetu ya kuifanya, hatuhitaji pesa yako.
Kaa nayo. Eh.
Hii kazi ninaweza ifanya bila pesa yako, na kwa sababu pesa yake, kwa sababu unajua mtu anakuja na ushawishi. If you are a government office, mtu anakuja na ushawishi. Mtu akija na pesa, kuna kasoro mahali ambayo anataka pesa ile ifunike. Kuna pothole anataka ile pesa ifunike kwa kazi yake. So wakati anakuachia pesa, anakuachia pesa na mikono yako inachafuka. Kwa sababu ile pesa, mikono huchukua hongo inachafuka. So mtu akikuja na pesa, lazima kuna kitu fulani ambacho sio sawa. Anajaribu kukifunika na pesa.
Kufunika.
So as a civil servant, hiyo ndio kitu ulikuwa unajua. Kazi yako ya kuifanya utaifanya kwa sababu una mshahara wako. Sijakataa mtu anaweza kuja na zawadi, but zawadi huja baada ya kazi. Zawadi gani unapewa kama hujafanya kazi? Zawadi huja baada ya kazi. Unaweza fanya kazi vizuri sana mpaka mtu ambaye umemfanyia kazi ameridhika. Na imenifanyikia mimi mara mingi wakati ule nilikuwa civil servant. Ni kwanza nimefanya kazi, nikaifanya kazi vizuri sana. Mtu akaenda akarudi. Akasema, OMWANGA, nimeshukuru sana kazi ambayo ulinifanyia na nimerudi na zawadi hii. Unaona, hiyo ni baada ya kazi ishafanyika. Ni zawadi hukumuitisha, mwenyewe ameenda na amekuja na zawadi amekupa. So pesa si lazima. So wakati tunasema mwanasiasa amekuja na pesa, kwanza ule ambaye hajawahi kuwa mwanasiasa anakuja na pesa, ametoa wapi? Huwa naambia wanasiasa, na nimekutana na marafiki zangu wengi hapa nyumbani wanasema, naambia mtu, ewe, badala ya hii politics unataka kufanya, kwanza utaanguka. Usually inakuwa very honest. Kama una kitu ya kufanya, fanya kitu inaitwa legacy. Usifanye kwa sababu unalenga position fulani, kwa sababu hiyo mwelekeo unaenda ni patapotea. But if you did a legacy, legacy itakuwa more structured. Na ikiwa more structured, itafikia watu ambao inafaa ifikie. Na itakupa jina mzuri baadaye, kwa sababu utakuwa umeacha legacy. Na huenda even kwa ile legacy yako, ile ambayo umeacha, watu wenyewe wanaweza kuja wakuapproach wakuambie, tumeona kazi yako, tumeona roho yako safi, tunakuomba usimame hii kiti, we will support you. Na watakupigia kura bila kufanya ile maporojo yenye watu wanafanya huku, kwa sababu ulikuja ukaacha legacy kwa community.
Ndio.
Legacy is more structured. Ndio.
Wow, vizuri. Msikilizaji, mtazamaji unayetufuatilia sasa hivi, ni mazungumzo haya tunayoyaweka hewani moja kwa moja hapa hivi katika kituo chetu 88.3 FM, na tunazungumzia kuhusiana na mwananchi yule raia ambaye anawajibika. Niko naye ndugu yangu Clayton OMWANGA hapa studioni anayezidi kumwaya words of wisdom kweli kweli, na anasema kwamba it is good to engage in civic education. Yani hapo unajua huyu ni mbunge namweka pale ofisini, structure kazi yake ni gani, anapaswa kufanya nini? Na wakati we are doing volunteerism, ametaja kitu kama vile kama community tunajitolea, inaweza kuwa kama ni kufunza wengine na kusababisha kwamba kuwe na ile positive impact ambayo inaleta change katika taifa. Na uligusia Jinsi ya kujitolea, maana kujitolea ni mtu huwa anajitolea peke yake.
Ndio.
Kwa mfano tuseme kama wewe Omwanga umejitolea kwa kitu fulani, what is your expectation from us?
Ndio.
Kwa sababu this is now your goal, ama it is vision bearer. Kuna vision bearers wale ambao wanakuwa wamejitokeza.
Ndio.
So what are some of the expectations from wale vision bearers kutoka kwa sisi wengine ndio tuwe kitu kimoja?
Kila kitu wakati wote tunatakanga positive change. Is either we want a positive change or we want to tunataka change ambayo ni mzuri, ama huwa tunataka kupreserve kitu ambacho ni kizuri kisiharibike. Kwa mfano Wangari Maathai. Wangari Maathai kwa community, yeye alikuwa anapanda miti.
Miti.
Kwa sababu yeye alikuwa anasema miti ikitoka, nature is very unforgiving. That is quoting Wangari Maathai. It's very unforgiving. So yeye alikuwa anasema tuna conserve mazingira. So pale miti ilikuwa Karura Forest, yeye alikuwa anasimama isifyekwe, miti isikatwe, na tena alikuwa anapanda miti mingine. So alikuwa anajaribu ku preserve, to conserve what we have. Even cultural wise tunaweza sema hizi practices za community yetu ni mzuri, tunafaa tuzihifadhi.
Zifahamu.
So mtu ataenda nje yake putting all resources na nguvu zake na uwezo wake wote na time yake kuconserve. Mwingine anataka positive change.
Naam.
So for example, kuna mradi ambao nilikuwa nikifanya ambayo ilikuwa ni kupea watoto uniform. That was my legacy. Kwamba nipe watoto uniform. Sikuwa nasimama kiti chochote. No, sikuwa nasimama kiti chochote. Sikuwa nataka sifa yoyote kwa sababu hata wale watoto walikuwa wanapewa siwajui. Mimi nilikuwa natoa Viatu Secondary, naambia headmaster, tafuta watoto vijana 15, wasichana 15 ambao wanahitaji uniform. Kwa kuangalia nilikuwa namwambia don't look at the performance. Kwa sababu mtoto ni mtoto, hata kama ni mwerevu shuleni ama hashiki, kuna kitu yeye anahitaji. They have a need. Hao watoto wote, so long as wafika hii number, this is my capacity, wapatie. What did I want in return? My return was not something big, because kwa nasema tukienda, because I was doing it, nakupa mfano.
Naam.
It was about the environment and empowering the children. So wakati nilikuwa nikipeleka, nilikuwa napeleka napea mtoto uniform na mti mmoja, namwambia panda mti. Kwe. Nikienda pale kuna mahali miti zilipandwa, huwa naziona. Na wala watoto ambao walipewa uniform.
Positive change.
So what I wanted, nilikuwa nataka positive change because nikiona ile miti naona, so this is my contribution kwa environment. Secondly, wakati wale watoto wanapata uniform, mtoto anapata ile confidence ya kuongea, ya kusimama mbele ya wenzake, kwa sababu suruali nyuma haijapasuka, mwili hauonekani. Unaona? Kama ni kijana, kama ni msichana pia dress iko nzuri, nguo yake ya shule iko safi, iko nzuri, haina matambara, sio matambara, haina viraka, nguo ni nzuri. So ule mtoto unampatia confidence ya kusimama mbele ya wenzake, anaweza make point yake mbele ya wenzake kwa sababu ya ile confidence ako nayo kutokana na vile anaonekana, muonekano wake mbele ya wenzake. And hiyo confidence akiwa nayo, that is a positive change ambayo tunataka. So wale ambao wanapeana kwa community, kile wanataka tu ni that positive change. Na positive change pia inaweza kuwa na tabia ya watu.
Ndio.
So kama nitakuja nifanye civic education kwa community na watu kweli wapate wameerevuka, na nione the next election kweli wamechagua kiongozi ambaye ana maadili mazuri, hata ingawa hakuwa na pesa ama alikuwa na pesa, because sio kigezo. Kiongozi ambaye alikuja akawaeleza, nao kwa sababu ile civic education wakachagua kiongozi ambaye ni bora, sio bora kiongozi.
Si bora kiongozi.
To me, that is what I expect from the community.
Wow. Kunaweza kuwa na mtu mahali yuko touched, maybe kwa muda mrefu amekuwa akitazamia azimio lake kuweza kuleta change katika society na kuna wasiwasi labda kwa niaba yake.
Ndio.
Is it costly to be a volunteer on such matters? Can it cost you a dime?
Naambia mtu fanya kitu within your capacity. So ikiwa within your capacity, sio gharama.
Kama unaweza.
Nasema within your capacity. Uwezo wako, uwezo wako.
Uwezo wako.
So uwezo wako, huna pesa, huna nini, lakini uko na time. Ukiwa na time, Sunday school na una uwezo wa Sunday school, ni time yako tu unapeana pale na umefanya.
Ndio. Naam.
Wewe ni skill ya boxing, ya dance, traditional dance ya nini, ni time umepeana. Kuna mtu ako na fedha kidogo, tasema mimi kila wakati nitakuwa nanunua miche 10. Kila baada ya miezi 2 nanunua miche 10. Hiyo miche 10 nitakuwa nikipanda mahali fulani na imee. Miche 10 inamaanisha ni miche 5 kwa mwezi, times 12. Hiyo ni miti 60. Mtu amepanda miti 60 kulingana na ile pesa kidogo yeye ako na uwezo kwake. So sio kitu kubwa unafanya, but ni ile consistency ya vitu vidogo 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 unafanya, ile consistency within your capacity.
Ilete change.
So utaona kwako sio gharama kwa sababu umefanya within capacity yako.
Your capacity. Naam.
Capacity yako ni skill uko nayo, unaweza peana bure. That is your capacity.
Wow.
Capacity ya mwingine ni ako na shilingi 5,000 kila mwezi anaweza kuwa anatoa kwa kufanya kazi fulani. So yeye anatoa 5,000 anapeleka mahali fulani ifanye kazi fulani ambayo anaona kweli inafanyika. So wakati nilikuwa napeana uniform, do you know, sikuwa natumia pesa mingi. Nilikuwa natoa 2,000 tu kwa mwezi na ninaweka. Mwaka ikiisha ni 15,000. No, 12,000. Mwaka ikiisha 12,000. So Januari shule zikifunguliwa, naenda 12,000 pale, naambia mwalimu watoto namba hii. Kuna mama hapa, sikumbuki jina yake, anauzanga uniform na bei yake ni nzuri sana. Nilikuwa naambia mama tukutane shule. Anakuja shule. Sasa wale watoto wako hapo waambie haya wachague uniform inawatosha. It's only 12,000 and that was no, it was 24,000 because ilikuwa 2,000 kila mwezi. Within my capacity, sikuwa naona ni gharama.
Ndio.
Na kwa mwingine pia kwa uwezo wake pia sio gharama.
Wow.
So long as umeifanya within your capacity, tunasema kutoa ni moyo, sambe ni utajiri.
Ndio.
So kile moyo wako imesema natoa hiki, sio gharama kwako.
Wow. Vizuri kabisa, vizuri kabisa, vizuri kabisa. Hapo ni vizuri. Kwa hivyo pia nawe pale unaweza sema una hela, but una neno la Mungu. You can evangelize kwa wawili watatu, waambie Mungu anasema hivi na anasema hivi na anasema hivi. Bado ni ile positive impact to the society na inasaidia sana. Naona muda wetu unaendelea kukamilika bro. So najua kuna mengi hatujaguzia, lakini nataka upee mtu ushauri, maana tuko mwezi, tunaelekea mwezi wa 8 na 2027 is coming, is around the corner.
Ndio. Yes. Ndio.
What can you tell that voter right now?
Yes. We have to be, lazima tuwe uwerevu. Wise. Wisdom kwa Kiswahili sijui.
Hekima.
Hekima, tuwe na hekima. Tuwe na hekima sana. Tusitumike vibaya. Kuna watoto wameuawa kwa sababu ametumiwa na mwanasiasa akampa shilingi 1,000, 500, 200. Pesa ingine hata hamwezi gawana mpaka mmoja akauawa kwa sababu pesa walipewa ni kidogo sana, walishindwa kugawana. Akarudi kusema hii tumeshindwa kugawana ni kidogo sana. Kama mwananchi tusitumike vibaya na wanasiasa. Kama wanasiasa anakuja, anaweza waita vijana waambie, karieni hapa, chukueni 2,000 2,000 kila mtu, chukueni 500 500 kila mtu, muende mfanye kitu fulani. Mtachukua pesa alafu mwambie tuko tayari kuenda. Sasa ita ule kijana wako, ita wale watoto wako waongoze msafara. Clean. Pesa chukueni. These politicians wanakuja na pesa. Chukueni. It is your money. It is our money they have stolen. I'm telling the voters because you are going to 27. Ukishachukua pesa, usitumike vibaya. Asikutume kufanya uhalifu. Yeye ako na familia yake, ako na bibi yake ama mume wake, ako na watoto wake. Atume hao watoto wake kufanya ile kazi chafu ambayo anataka mkafanye. Usitumike vibaya. Mtu asipoteze maisha kwa sababu ya mwanasiasa.
Usitumike.
Kwa sababu wakati tunapigana, mnapigana hapa chini. Ukienda Grand Royal Hotel
Wanasalimiana.
utakuta hao wanasiasa wanawapiganisha, wanako pale wanakunywa chai pamoja. Familia zao hazijapigana, wao wenyewe hawajapigana. So tusitumike vibaya.
Naam.
Tuwe na kitu naitwa, tuwe na hekima wakati huu. Kila decision ya kisiasa tuwe na hekima. Wakati mwanasiasa anaongea tuwe na hekima. Akitaka kukutuma mahali, kuwa na hekima. Akileta pesa, kuwa na hekima. Pesa ni yenu. Pesa ni yetu, wamechukua, wanaturudishia. Kwa hivyo huwezi ambia mtu asante sana kwa kukurudishia kile kitu ambacho alikuibia.
Hiyo ni kama mwizi aliiba kwako, umehangaika ukitafuta, alafu umeipata, anakurudishia, alafu unamshukuru. Haiwezekani.
Hekima.
Tuwe na hekima.
Maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. So wisdom comes from God. Neno la mwisho ndugu yangu tukifunga.
Exactly.
The last word, parting shot.
The parting shot. Na kwamba usiulize nchi imekufanyia nini. What can you do for your nation?
Hey, that is heavy. What can I do for this Kenya?
Yes, what can I do for my country?
Umekuja kututesa. Umetutesa hapa. Sasa tubaki, alisema wacha nifikirie naweza fanya nini, naweza fanya nini.
Yes.
But kidogo kitasaidia, bora kinaleta impact. Maana nimefurahia vile umesema, si lazima iwe ni kitu ambacho ni kikubwa.
Exactly.
Inaweza kuwa wewe una uzoefu kwa kitu fulani, kama ulivyosema mwalimu wa mpira, unaweza amua, ama ulikuwa veteran footballer, naamua nitakuwa naenda saidia wanafunzi wa Buyalu, sportsmanship ipa at no cost, but I want to
Ndio. Ndio. Yes. Yes, kadiri ya uwezo wako, kadiri ya uwezo wako.
ndio hiyo, ndio, consistently, as long as inasaidia Mkenya ambao sisi ni Wakenya.
Consistently. Yes. Yes, ndio.
Thank you bro, asante sana. Najua wewe ni mtu wa mambo mengi sana, na ndio maana periodically we'll be having such conversations at least.
Nimeshukuru.
Pia hii unajua ni part of kutoa uhamasisho kwa jamii.
Ndio.
Pia hii umejenga Kenya, pia mi leo nimejenga Kenya na Mkenya amejengeka mahali.
Ndio.
So that is the positive impact you are talking about.
Nashukuru.
God bless you so much.
Thank you so much. Also, God bless you.
Amen.
And God bless Samaritan Radio.
Amen.
Wish you all the best, success, and all the so high into the skies and into, yeah.
Nasema the sky is the limit.
The sky is the limit, yes, and we want to go beyond the sky.
All right. Asante sana.
Thank you so much. Have a good day.
Ah, you too.
Jinsi nilivyo Bwana unanipenda.